Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Salim,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa haluk?
karibu, tafadhal Sheikh, tafadhal, tafadhal. Barakallahu fik.
Ahlan wa sahlan, shukran.
Afwan.
Naam, waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa Uislamu na Waislamu, wapenzi wa ilmu, wapenzi wa ilmu na matendo mema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala khatamil anbiya'i wal mursalin nabiyina habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana mlezi mwendesha maisha ya viumbe vyote. Rehma na amani zimwendee mpenzi wetu mwisho wa mitume na manabii, na kwa yule ambaye ni katika familia yake, wake zake, watoto na wajukuu, na masahaba wake wema, wale ambao walitenda wema hadi kufa kwao. Nasi pia tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wafuasi wema wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadi siku ya kufufuka. Waheshimiwa, tunaendelea na mlango wetu ule ule, Babu Raja. Imeonekana hadithi mashallah ni nyingi katika mlango huu kwa sababu una mambo mengi sana. Hadithi yetu ya 423, وعن أبي أيوب خالد بن زيد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لولا أنكم تذنبون لخلق الله خلقا يذنبون فيستغفرون فيغفر لهم أو فيغفر لهم. رواه مسلم. Hadithi hii inaonyesha namna gani Waislamu wanafaa kuwa na dhana nzuri na Mola wao, kwamba sio Allah, sio Mola wao, sio muumba wao wa kisirani tu na kuadhibu, lakini zinapotajwa adhabu ni kwa kutaka mja dhaifu asivuki mipaka katika yale anayoyafanya kama madhambi. Ama hakuna ambaye anaweza kusalimika na kosa linalopelekea kwenye dhambi. Na hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine, kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosevu, wa khairul khata'ina tawwabun, na wazuri wema watu wa maana ni wale wakikosea pale pale wanatubia, wanaomba toba. Ila katika umma huu wa Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tulichunguza tukakuta hakuna aliyethubutu au aliyeruhusiwa kusema kama yeye ni mcha Mungu ila ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallam peke yake. Si kwamba hawakuwepo, lakini mwanadamu kwa wanadamu wake akiwa hana kinga, inaitwa katika lugha ya Qur'ani, lugha ya hadithi, lugha ya Kiarabu, maulama wanasema isma. Ikiwa hana kinga inayomlinda kuanguka katika dhambi, basi asiapiwi wala akajipiga kifuani, mimi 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 mcha Mungu. So Allah ashatukataza, wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, tusizisifu na kuzitukuza na kuzitakasa nafsi zetu kwamba tumefikia ucha Mungu, bali anatukataza Allah tabaraka wa taala, na anasema yeye peke yake ndiye anajua nani mcha Mungu. Lakini na Rasul sasa aliwaambia masahaba, akamwambia baada ya kusikia kuna watu wanasema wamechunguza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakuta ana ibada nyingi, pamoja na kwamba yeye kaahidiwa katika Qur'ani, Allah alimwahidi kwamba tulikusha kusamehe madhambi yako yaliyopita na yale yatakayokuja, ambapo hana dhambi la katika wakati uliopita wala katika wakati utakaokuja. Ama kwa ule unyenyekevu, naye pia ni katika wana wa Adamu, aliposema kila mwanadamu, kila kulu, isipokuwa kuna kuja sasa hali za kujungua yani. Akasema, anawaambia wale watu kwenye mimbar, baada ya kusikia anasema kuna yule amesema atafunga dahari hatokula mchana, wengine ataswali usiku hatolala, tahajudi zisizokwisha kila yani usiku wote, yani bila kupumzika hata kidogo. Watatu akasema mimi sitaoa wanawake, kwa sababu wanawake wana fujo nyingi na wanasababisha ucha Mungu kupungua, au wanaweza wakamzuilia mume asiwe mcha Mungu. Akamwambia ana fama balu aqwamin yaquluna kadha kadha kadha, kuna watu wanasema kadha kadha kadha, mimi ni akhshahum lillahi wa atqahum lah, wa atqakum lah, mimi ni mwenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala, na wakati huo huo ni mcha Mungu kuliko wote nyote na wale waliosema, lakini nafunga na nakula na naswali usiku nalala kidogo kiwango kiasi kinachohitajika, na naoa wanawake. Kwa hiyo atakayekwenda pembeni kinyume na suna zangu si pamoja nami. Hii hadithi hapa inatuonyesha uzito wa mwanadamu Muislamu, umuhimu wa kujielewa. Baba Ayub Khalid ibn Zaidi radhiallahu anhu anasema au alisema, nilimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, akisema, laula annakum tudhnibuna la khalaqa Allahu khalqan yudhnibuna, sisi Waislamu au wanadamu. Lakini alipokuwa anawaambia, alikuwa anawaambia Waislamu wale masahaba wake, mungelikuwa, kwa sababu wengine wanafanya madhambi usiku na mchana hawajali. Kwa hiyo haya ni mazungumzo yanaelekea Waislamu wanaojitahidi kuwa wacha Mungu. Lau musingelikuwa munatenda dhambi, basi Allah angeumba viumbe vingine ambavyo vingelitenda dhambi kisha vikataka maghfira. Yani hapa ndipo palipokuwa na muhimu, kama tulivyosema jana, Allah hashindwi kuangamiza wenye kumwasi wote, lakini kwa nini afanye hivi na wakati yeye aliwaumba na udhaifu wa kukumbuka kosa, kama alivyosema hapa hadithi Allah katika hadithi al-Qudsi, adhnaba abdun dhanban, mja alitenda dhambi akakumbuka akajua kwamba hakuna anayesamehe dhambi ila Bwana wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huu ni ukaribu baina yako wewe na Mola wako. Vyovyote itakavyokuwa, ukiwa utafanya kwa kosa imekuwaje, haraka sana istighfar, sio Lau ingelikuwa hii litamko fayastaghfiruna, ingekuwa ni fujo, yani ingekuwa hakuna maana ya kuwa mcha Mungu wala kuepuka dhambi. Watu wanafanya madhambi si watasamehewa tu. Wale wenye kulewalewa kule Afrika wao popote pale wao tuna madhambi na kwamba Allah wallahu ghafurur rahim, Allah ni msamehevu, anafuta ndio. Lakini istighfari bana, na kule wallahu shadidul iqab, Allah pia ni mkali wa kuadhibu. Kwa hiyo tusichukue mafundisho haya kiupande mmoja tu kwamba mashallah, ni kutaka maghfira wakati ule ule mtu amefanya dhambi. Basi lau angetaka kuumba wanadamu kama malaika, malaika hawamuasi, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi kabisa, yani hata chembe ya dhambi. Sasa hawakuumbwa kwa ajili ya dhambi, wao ni watiifu tu kwa yote. Kwa hiyo tunapata fahamu hapa kwamba asije mtu mjanja mjanja, bwana wewe, nitafanya dhambi nitatubu, nitafanya dhambi nitatubu. Kuna wakati mtu anafanya dhambi hakupata muda wa kutubu. Sasa kule kuna adhabu, paske yaakhudhu bidhambi, anaadhibu Allah kwa sababu ya dhambi ya mja ambaye alikufa bila kutubia. Rawahu Muslim. Imam Muslim rahimahullah ta'ala ndiye alitusahihishia hadithi hii. Hadithi ya kufuata 424. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kunna qu'udan ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma'ana Abu Bakr wa Umar radhiyallahu anhuma fi nafarin فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين أظهرنا فأبطأ علينا فخشينا أن يقتطع دوننا ففزعنا فقمنا فكنت أول من فزع فخرجت أبتغي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيت حائطا للأنصار وذكر الحديث بطوله إلى قوله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذهب فمن لقيت وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة. رواه مسلم. Abu Huraira, Allah muiradhi, anasimulia, anahadithia hadithi hii akisema, kunna qu'udan, tulikuwa tumeketi mahala pamoja na nani ya Abu Huraira? Maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mjumbe wa Allah, rehma na amani zimwendee. Na nani? Na Abu Bakr As-Siddiq na Umaru ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, na hao wa mashekhe wawili, mashekhe wa masahaba Abu Bakr na Umar, Allah awaradhi. Fi nafarin, katika jumla ya kundi, nafar, fi nafarin, watu wachache lakini kakundi kidogo. Faqama Rasul sallallahu alayhi wasallam, mara wakamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam anaondoka, anasimama. Min bainina au min baini adhhurina, alikuwa pamoja na sisi, ghafla akasimama akaondoka. Faabtaa alaina, akachelewa kurudi. Fakhashina an yuqtataa dunana, kwa muda dakika kama 5 hivi hajarudi au zaidi, Sahaba wakaanza kuulizana, imekuwaje, mbona harudi? Wakaogopa, wakawa na wasiwasi kwamba huenda akapatwa na jambo na sisi tupo hapa bila ya kujua. Fafazina, tukachangamka, tukashtukia hali hii. Faqumna, tukasimama kuenda kumtafuta. Fakuntu awwala man fazia. Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema mimi nilikuwa kwanza kushtuka, nikasema wasiwasi kanipata, nikasimama. Fakharajtu abtaghi, nikaenda kumtafuta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hatta ataitu haitan lilansari, hadi nikaujia ukuta. Hait kwa Kiarabu cha kawaida ni ukuta, lakini wao walikuwa na kanuni, ada, tabia ya kuichukua bustani yote na kuta zake nne. Kwa watu wanakuwa wamejenga na bustani ziko ndani, hazikuacha hivi hivi, hazikuachwa hivyo hivyo, yani kwa ajili ya kulinda, pengine watu wataingia wale au waibe bila mlinzi. Ikaitwa hait kwa kwamba ni mahala pamekusanyika vizuri, yani pana mipaka yake. Naam, ilikuwa hiyo bustani ni ya jamaa Maansari. Wa dhakara alhaditha bitulihi, akazungumza hadithi kwa urefu. Hapa hiyo hadithi haipo kwa urefu, hapa ni kwa ufupi tu. Imamu alitupatia yale tunayo hitaji kutokana na anwani. Naam, ila qaulihi, hadi kwenye kauli inayosema kwamba faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam akasema, idhhab, akamwambia Abu Huraira, nenda. Yani ameshamuona lakini akamwambia nenda. Faman laqita, utakayekutana naye wa kwanza au wa pili au wachache au wengi. Faman, hii man inaweza kuwa kwa mmoja au kwa wawili, kwa wengi, ni nakira, haina matatizo. Faman laqita waraa hadha alhait, lakini sasa ameweka kwamba nyuma ya bustani hii utakayekutana naye au utakaokutana nao wa mwanzoni, basi huyo mtu akiwa ni mmoja au yeyote yule kati ya hao watu, yashhadu an la ilaha illa Allah, anashahidilia kwa moyo wake na anatamka kwa ulimi wake na ukweli kabisa katika kutamka kwake, mustaiqinan biha, kwa yaqini. Yaqini manake moyo wake uko thabiti, umetulia kabisa, tamko hili linafahamika na nguzo hii inajulikana kwamba ni vita dhidi ya shirki. Mustaiqinan biha qalbuhu, na moyo wake umekinaika kabisa yani. Basi fabashirhu biljanna, mpe habari njema ya kwamba yeye ataingia peponi. Mpe habari njema. Na hili neno fabashir, bushra, asili yake ni kuleta habari njema. Yani mtu kazaa mume wake hayupo, mama kazaa mume wake hayupo, anapigwa simu, bana umezaa bana, sijui habari zozote zile nzuri nzuri tu. Lakini Allah jalla jalalu katika ufasaha wake, kwa yeye ndiye aliyeumba lugha akaumba wenye kuzisema na kila kitu, anaweza akatumia anavyotaka bana. Hizi lugha zote ni zake. Katika aya na miujiza ya Allah ni lugha zetu, mamilioni na mabilioni ya lugha. Sasa asili ya kabila lazima iwe na lugha yake.
Kama watu wanajiita kabila hawana lugha, hayo ni matumbo, sio makabila. Sasa Allah naye wakati mwingine inaitwa katika lugha ya balagha au ufasaha Kiarabu tahakum, yani makafiri, watu waovu wanatenda maovu bila kujali. Kuna kwaga tamko linaitwa kama hili fabashir, linatumiwa na Allah tabaraka wa taala, fabashirhum biadhabin alim, wape habari. Wakisikia habari watasema ni habari njema, lakini biadhabin inaondoa sifa ya bushra. Walivyodhani kwamba watapewa habari njema, kumbe ni adhabu kali. Hivyo yeyote yule, lakini haruhusiwi kuyatumia haya, kwa sababu kuna mipaka katika kuzungumza na watu. Tamko likiwa lina mustalaha wake au tafsiri zake, tumia vizuri ili ufahamike, sababu Allah anafahamika kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wale masahaba wa kwanza waliokuja nyuma. Kwa kweli wana kasoro nyingi tunazo katika maisha yetu na elimu zetu na fahamu zetu. Hivyo hadithi hii ikasahihishwa na Imamu Muslim, Allah mrehemu. Hadithi ya 425. Wa an Abdullah ibn Amru ibn al-Asi radiyallahu anhuma. Manake hapa kuna baba Amru na mwanaye Abdullah, wote masahaba kama vile Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas na kadhalika, wanaitwa maabadi la hawa. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tala qawla Allah ta'ala fi Ibrahima sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim. Katika sura ya Ibrahimu aya 36. Naam. Waqala Isa ibn Maryama alayhi salatu wassalam ala jamii al-anbiya wal mursalin, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Al-Maida 118. Naam. Farafa'a yadayhi sallallahu alayhi wasallam وقال اللهم أمتي أمتي، وبكى. فقال الله تعالى يا جبريل اذهب إلى محمد صلى الله عليه وسلم وربك أعلم، أي أعلم ما يبكيه، فاسأله فسله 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 ما يبكيه. فأتاه جبريل فسأله فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال وهو أعلم. فقال الله تعالى يا جبريل اذهب إلى محمد فقل إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. رواه مسلم. Kutoka kwa Abdullah bin Amr ibn al-Asi, Allah wawiradhi wote wawili, hakika nabii wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisoma maneno haya yafuatayo katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Allah anasema katika sura ya Ibrahim aya 36 anasema Ibrahim aliomba dua. Tupate munasaba hapa, kwa nini alete Ibrahim alayhi salatu salam na Isa bin Maryam? Hawa wawili waliomba dua nzuri sana. Naam, na ni bora kuigiza mwenendo huu, na sisi tusiwe tunawaombea watu dua mbaya. Mtume Ibrahimu alayhi salatu salam alimwambia Mola wake, Rabbi, haya masanamu yanayotengenezwa na baba yangu wanayaabudu, innahunna adlalna kathiran minan nasi, yameangamiza, yamepoteza wengi, watu wengi, watu wengi. Sasa nimejitahidi kufanya dawa, lakini mambo magumu, wamenitupa motoni, umeninusuru. Mwisho nimeamua nitakimbia kabisa. Sasa faman tabi'ani fa innahu minni, atakayenitii akanifuata huyo ni wangu, huyo ni wangu mimi. Mwisho wa aya haipo hapa, kipande cha mwisho Allah na tunukulia habari za mja wake Ibrahim alayhi salam, akasema waman asani, na atakayeniasi mimi akanipinga. Hakumaliza kama Mtume Nuhu alayhi salam alivyosema, usiachi nyumba hata moja, hawa jamaa makafiri, hata wakizaa watazaa watoto makafiri. Yani ilikwenda mbali kabisa kwa ghadhabu, miaka maelfu, miaka mamia na mamia wanakataa. Wanadamu ni hivyo. Wewe usifanye kazi ya dawa huko ukadhani ni ubwabwa umewekewa hapo unakula unastarehe. Kazi ya dawa ni kazi ngumu kuliko zote duniani, kazi ya kupambana na wanadamu, kuwaamrisha mema na kuwakataza mabaya, na hasa hasa watu ambao watakuwa wamezaliwa katika mabaya yale, maovu yale, na wababa zao na babu zao, yani wale, yani karne nyingi wanakwambia, bana, hii ni mila yetu, tutaachaje mambo ya wababu babu babu? Lakini Uislamu unakuja kugeuza kwenda kinyume na kaida na system za watu. Kwa system za watu ikiwa hazina nuru ya kitabu cha Allah, Taurati mfano, na Zabur na Injil, zinakuwa zimetokana na sheitani, yani wahi wa sheitani, upotovu wa sheitani, system za watu. So wanaamua tu, wanakaa tu wanajifikiri, au hawa hobi, yani hawa zao, matamanio ya nafsi zao, wameketi tu wakaona, tuanze tu bendi ya music mjini siku ya Eid, watu wengine kabla ya Uislamu na nini, huwa watu wanakaa hivyo. Na wapo mashallah wale wanaketi wakati mwingine kwa ajili ya kufanya dawa, kwa ajili ya kufanya makundi ya kusuluhisha watu wanaogombana, kwa ajili ya kuanzisha miradi ya dini, masajidi, madarisi, wengine wanajitolea viwanja vyao na majumba yao wakfu, wapo, lakini ni wachache kulingana na wale watenda maovu. Sasa Ibrahimu alayhi salatu wasalam akasemaje? Atakaye kuasi akakupinga, akanipinga, akakufanyia yale usiyoyapenda, fa innaka ghafuru rahim. Kwa lugha nyingine, uamuzi ni wako wewe, ndiye mwenye uwezo, haki ya kuamua kumwadhibu au kumsamehe.
Lakini akawatanguliza maghafuru rahim kwa sababu ni umma wake, wale watu mna baba yake, mna ndugu zake na nini. Hii ndio hali ya kuzungumza na Allah tabaraka wa taala, adabu nzuri sana. Aliposoma aya hii akaendelea tena akamkumbuka ndugu yake Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam alayhi salamu, na yeye atawamwambia Allah subhanahu wa ta'ala siku atakapoulizwa, wewe ndiye uliyewaambia watu wakufanyie Mungu wewe na mama yako? Tambia subhanak la ilaha illallah, utukufu ni wako, huna mshirika, hufai kushirikishwa, hakuna, huna shida na yeyote, wala hutaki msaada wa yeyote, umetukuka ya Rabbil alamin. Katika kuzungumza ndo akafikia hapa kipande hiki tumeletwa na Imam Nawawi, anasema basi mwisho wa maneno yake anambia, unawajua ya Rabbi, mimi niliyosema ni yale ulioniamrisha kusema na niliyafikisha, ujumbe nilifikisha vizuri. In tuadhibhum, ikiwa utawaadhibu, fa innahum ibaduk, hakika ni waja wako, na madamu ni milki yako, una haki ya kufanya unavyotaka. Na hili neno, hii kauli ndio inatufasiria vizuri ile falsafa inawashinda watu kufahamu katika yale makadara ya Allah tabaraka wa taala. Tumesoma huko nyuma, tumesoma kwamba miezi minne ikishaenea vizuri tumboni, anapulizwa ruhu yule kiumbe katika kizazi kile cha mamake, ndio kinapata uhai, kinaanza kusukuma mguu na mkono na kinaendelea kukua. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, sasa kinapata development zaidi. Pale kuna lile tamko lililosema pale, roho yule anapuliza roho na anaandika mambo yatakayo mkuta huyu. Lakini sasa huyu kijana au huyu msichana, huyu mvulana, huyu mwanamume, mwanamke atakayetoka baadaye kama mtu, yeye hajui yaliyoandikwa. Na hapa unaona kuna ule udhaifu wetu sisi kama wanadamu, tunaweza tukafanya madhambi tunajua au bila kujua, bijahala, kwa ujinga, kumbe ni dhambi. Baada kuna mtu mtaalamu akwambia, bwana wewe umefanya dhambi hapo. Na pale pale kwa mtu ambaye hana jeuri, hana kiburi, astaghfirullah, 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 rabbi ighfirli, tayari. Na haya alimuokoa baba yetu Adam alayhi salatu wasalam na mke wake baada ya kula tunda lililokatazwa, wakajikuta wanaona sasa vile walivyoumbwa na nini. Waambia rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mola wetu, tunakiri kwamba tumedhulumu nafsi zetu kwa kukukosea, na kosa lenyewe limetokana na nini? Ule ubinadamu wa kusahau. Alikatazwa, baada ya alam anhakuma, sikukatazeni? Naam, ulitukataza, lakini ndio hivyo tumeshakosea Mola wetu. Lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, ikiwa huku tusamehe kwanza kufuta, kisha ukatuhurumia ukaturehemu, basi tuna hasara. Allah akawasamehe. Musa alayhi salatu wasalam anajipitia tu hivi, hajawa nabii, hajawa rasuli, Jamaa mmoja wa Misri anavutana na mwana wa Israeli kama vile wanapigania nini. Yule Mwisraeli akapiga kelele, Musa, Musa, huyu jamaa anataka kunimalizia maisha. Alimsukuma na kofi tu, fawakazahu Musa faqada alayhi, jamaa kafa kwa kibao ambacho hakikuwa cha kumuua, kosa khata. Pale pale akamwambia Rabbi ighfirli faghafara la, Allah nisamehe, Mola wangu, Rabbi Allah, Rabbi ighfirli, Bwana wangu, Mola wangu nisamehe. Pale pale Allah anajibu faghafara la, kwa kuwa katenda kaua mtu kikosa, si kwa kukusudia. Hata kama angelikuwa amekusudia, huko mbele kuna masharti ya kutaka maghfira kamili kwa yule alifanya dhambi kwa kusudi. Mlango wa tauba uko wazi saa 24. Ar-Rasul sallallahu anatuonyesha namna gani ndugu yake aliwatakia msamaha, tuseme kwa lugha yetu ya kawaida, alimbembeleza Allah tabaraka wa taala siwaadhibu, na ikiwa tawaadhibu ni waja wake, in tuadhibu fa innahum ibaduka, ukiwa utaamua kuwaadhibu ya Allah, na mimi si mkosefu, wao ndio wakosefu, basi ni waja wako. Wa in taghfir lahum, na ikiwa tawasamehe ukawafutia, fa innaka antal azizu alhakimu, hakika wewe, yani sikilize, fa inna kwa wenye kujua Kiarabu, fa inna kafu anta alazizu alhakimu, hakusema alghafur arrahim. Kusema makamu ni makamu ya msamaha. Hapa ni mahala pa kutakia watu maghfira, kwa kuwa hana uhakika kwamba Allah atawasamehe au atawaadhibu, kwa kuwa hiyo ni hiari ya Allah tabaraka wa taala. Rasuli wake huyu katika wale watano wakubwa analeta lugha ya adabu sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama vile manabii wote na mitume wote. Na ikiwa utawaadhibu, ikiwa utawasamehe, ikiwa utawafutia madhambi yao, fa innaka, kwa kweli wewe, anta, wewe tena. Unaona tikrar, kuripiti matamko ya uhakika ya heshima kwa Allah tabaraka wa taala, Al-Azizu, mwenye nguvu, mshindi, hakuna anayeweza kukuponyoka ukitaka kumwadhibu. Hawa wote waliosema Mungu watatu, sio wa Mungu wawili, Yesu mwana wa Mungu, ukitaka kuadhibu wataadhibiwa tu, hakuna atakayekwepa. Na Alhakimu, waweka kila kitu mahala pake. We ndio kwako kunapatikana hikma, tunapata sisi wanadamu hekima kutoka kwako ya Allah. Kwa hiyo ni moja katika utukufu wako, hekima hiyo ni yako mwenyewe, wewe ndiye mwenye hekima. Sasa unawajua duniani wamesema mangapi? Baada ya kusoma hiyo aya katika Surati Al-Maida 118, pale pale na yeye akaingia katika kazi. Hakutosheka na kutupa habari za watukufu waliopita kabla yake, kwa kuwa wale waliombea nyumati zao, na yeye sasa anauombea umati wake, kwa sababu katika umati wake kutakuja tu, hata baada ya tauhidi kuna watu walirudi tena katika shirki. Hadi akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakitasimama kiyama katika hili eneo hili tumeliweka liwe la tauhidi, lakini kuna watu watarudisha shirki tena. Leo Tunaanza kuona maajabu Halloween katika nchi za Kiislamu. Pale palikuwa 100 kwa 100, palipokuwa na 100 kwa 100 Waislamu, Halloween, ukafiri, ushirikina wa wazungu wa karne nyingi zilizopita. Hapa tunawasikia wazungu wakitutukana sisi, wakasema nyinyi munaleta mambo katika Kifaransa wanaita obscurantisme. Maanake obscure, kitu kina kiza, hakina mwanga. Sasa eti Uislamu ni system ya kiza kiza tu, lakini tunawaona hizo sikukuu za wababu babu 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 wao babu zao hao wanaziheshimisha kwa mavazi, kwa ngoma, kwa livu, wengine kwa kunywa na kunena, kucheza na kila kitu, na wanasema historia ya sijui ya Noeli. Noeli ndio hii Krismasi inakuja. Krismasi imelazimishwa tu na Waroma, haimo katika historia ya Bwana Yesu alayhi salatu wasalam, haimo. Hakuzaliwa 25 Desemba kwa sababu kule Mashariki ya Kati kule mwezi huu wa Desemba ni mwezi wa baridi kali. Sasa wataona kuzalia mahala palipokuwa wazi wazi tu hivi, mtoto sasa atapigwa na vichome. Hakuzaliwa mwezi, historia inakataa bwana. Hata encyclopedia ambazo wameandika wao wenyewe wanakuambia haikutani kuzaliwa kwake, tarehe kuzaliwa kwake na hiyo 25 Desemba. Tunaondoka, tunarudi hapa hapa. Rasul akainua mikono yake sasa, naye Allahumma ummati, Allahumma ummati, akainua mikono yake. Sunna moja katika udhalili wa mja mbele ya Allah tabaraka wa taala, sunna ya kuinua mikono. Ila kwenye mimbar tu haikuthibiti kwamba aliinua mikono yuko, labda kwa sababu alikuwa ameshika ule mti wake, na ile ni sunna, ule mti labda. Lakini katika vita vya Badri aliinua mpaka makwapa yake yakaonekana mpaka nini, joho linaanguka. Sahihi hapa hadithi hii ni rawahu Muslim, ameinua mikono. Kwa hiyo vijana wengine wasiwi wakali sana katika hali kama hizi, tuzitafutie tu dalili kwamba ikiwa tumekuta hakuinua mahala fulani, huenda kuna sababu, basi tusiinue. Lakini kama ni sio pale ambapo Rasul sema hakuinua, ghafla tu anawakumbuka wenzake walivyoombea nyumati zao, na yeye anainua mikono. Kwa hiyo ni udhalili, na Allah humhuzunikia mja wake anayemlilia akiinua mikono kuirudisha mikono yake sufuri, maanake bila chochote. Kwa hiyo Rasul sallam akasema ummati ummati, ya Allah ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma. Mimu ile ya shadda ni ya, imegeuzwa tu katika mtindo wa kurahisisha tu, ya Allah, Allahu, mimu ya shadda ni ya, ndio asili ya hili tamko kwa Kiarabu, kwa wale ambao pengine hawajajaliwa, lakini sasa hivi nafikiri inshallah tujue Allahumma maana yake nini kidogo kidogo, sio kwa urefu. Na wabaka, akalia Mtume sallama, na wakati anainua mikono Allah, innahu huwa as-sami'u al-alim wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i, akiwemo idha da'an, pindi anaponiomba. Allah anasema hivyo, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi, mimi ni karibu sana, karibu karibu. Allah anasikia, yani viumbe vyote viko mbele yake, anaviona, anavisikia vyote. Kwa sababu ukisikia muhit ha? Katika huwa yuhitu ilmuhu yuhitu kulla shay, kila ilm, yani ilmu yake, utaalamu wake, ana Elimu yake inajua, imezungukia kila habari, hata jani likidondoka juu ya mti usiku wa kiza au sisimizi au ni vitu havionekani kwa watu wa kawaida, Allah kwake hakuna usiku. Hiyo akamwona mja wake, akamsikia mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analia, akaambia faqala Allahu ta'ala ya Jibrilu, e raisi wa malaika Jibril, hebu teremka, sasa mpenzi wangu analia, na wewe ukiwa una mpenzi akalia, wakati mwingine bila hata kujua analizwa na nini, na wewe unachukuliwa na ile hisia ya huruma na mapenzi, unamsaidia kulia, to baadaye utamuuliza wewe unalizwa na nini? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hapa ana mtuma Jibril kumuuliza, na yeye mwenyewe mtaalamu anajua analizwa na nini, amshamsikia. Allah hahitaji wasita, kama vile mnasikia kanisani wanakuambia sisi tunataka msamaha kwa Mungu kupitia padiri, kupitia pasta, kupitia nabii, kupitia nani. Yani wao wangali na zile tabia tu za kwamba hata wale washirikina wa Maka walikuwa wanasema sisi tunaviabudu hivi si vyao, bali liukaribuna ila Allahi zulfa, eti hivi viumbe hivi vimasanamu hivi vinyago vita, sisi sisi tunaviambia tu, lakini vitukurubishe kwa hatuviabudu, ila tuna vitukurubishe kwa. Hapana, Allah hataki. Ndio maana hii aya ni muhimu sana kuifahamu Waislamu. Hakuna kulilia kaburini kwa sijui kuna walii, sijui kuna sharifu, sijui kuna nani, kuna shekhe, kuna nani. Amna mtu, amna jini, amna malaika, amna nani baina yako wewe na Allah tabaraka wa taala. Tauhidi kubwa sana. Ndio maana la ilaha illa khalisan min qalbi, la ilaha illa inatoka moyoni, sio inatoka mdomoni. Mtu akipatwa na misukosuko vizaazaa tu kidogo, huyo kisha kimbilia kupiga ramli, sijui ni mtizamieni, sijui au amekwenda makaburini, wa babu zetu, wa bibi zetu, tusaidieni huku, mambo magumu hayo yote ni ushirikina, na Waislamu wengi wanayafanya. Wale hawakusaidii chochote, na Allah anakutupilia na shiriki yako au shiriki yake. Naam, subhanallah, Jibril anakwenda alayhi salatu wasalam ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa kuna inaitwa aljumla ashartiya au al-i'tiradhiya, wa rabbuka a'lam, na Allah bwana wako anajua. Yani ewe Jibril, nenda kwa Muhammadin umuulize analizwa na nini. Fasalhu, unaweza kusema fasalhu, fasalhu salbani Israila. Hiki ni kisomo tu. Saala yasalu, isal sal. Allah anamwambia Jibril, nenda, wa rabbuka a'lamu, wewe Jibrili nakutuma ili aone kwamba mja wetu mimi Allah tabaraka wa taala mja wangu nimesikia majonzi yake na masikitiko yake, na napenda habari hizi zifahamike baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sio kwa ujinga ninakutuma, bali ninakutuma baada ya kujua, na wewe ulikuwa hujui kwamba analia. Hiyo ndio ilmu ya ghaibu. Allah jalla jalalu, alimul ghaibi washahada, mtaalamu wa yale yaliyofichama, alghaib washahada, na yale yanayoonekana yanahisika. Kwa hiyo kuna watu wengine katika watu wa kanisa au wagonjwa wagonjwa wasiojua ilmu watasema, kumbe hata Allah wenu alikuwa hajui mambo mengine. Hapana, hapana, hakuna linalofichama kwake. Kabla anajua, na wakati na baada. Muulize analizwa na nini? Faatahu Jibrilu fasalahu, Jibril akashuka akamuuliza, bwana walizwa na nini? Rasul sema akamwambia, fa akhbarahu Rasul sallallahu alaihi wasallam bima qal, akamwambia bwana, mimi nimetumwa kuja kuuliza Na Allah Mola wako anajua una kinachokuliza, lakini mimi ni mjumbe tu. Faqala Allahu ta'ala ya Jibrilu idhhab ila Muhammadin faqul. Ar-Rasul sallama baada ya kufikisha ujumbe kwamba mimi nalilia umati wangu bwana, sijui baada yangu mimi itakuwaje, watakufuru tena, wataritadi tena, watu watapatwa na misukosuko gani, mbona fitina ni nyingi? Yani kama vile ya Rabbi, nilindie umati wangu, nilindie umati wangu, umati, umati. Basi Allah akamtilia kidogo kabisa, yani katika moyo wake na masikio yake utulivu, kampa utulivu, kamwambia sijali, inna sanurdika fi ummatika, tutakuridhisha sana, utafurahi kwa wema tutakaofanyia umma wako, kwa wema uzuri, kwa kheri nitakazofanyia umma wako utafurahi. Sanurdika, tutakuridhisha. Kama vile vile kule kwenye Duha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah Mola wako anajua mazingira ulionayo, ila akikuacha upate misukosuko ni kwa sababu na wewe pia upate misukosuko kama walivyopata kabla yako. Na kazi hii tuifahamu sisi wa wakati wake na baada yake, masahaba wake wakafahamu kwamba si kazi nyepesi, na sisi tusome tujue kwamba kazi ya kulingania si kazi nyepesi. Na vile vile lazima mlinganizi, mwalimu, shekhe awapende sana wanafunzi wake, mapenzi ya Allah, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mna mambo mengi sana katika hii dua Mtume Allahumma ummati. Waweza kuandika kitabu tafsiri ya Allahumma ummati, kisha Allah anamjia sanurdika fi ummatika, tutakupa utaridhia. Ikiwa hapo ardhini umepata matatizo ya kuzaliwa yatima, hukumuona baba, mama kafa una miaka kama 6, mtoto mdogo ndo bado anaanza kupata raha na mzazi, umekuwa katika mazingira magumu, unalelewa na huyu, mara babu kafa, babu kafa, umelelewa na baba mdogo. Yote hayo ni matatizo, na si kwamba Allah alimpa hayo matatizo kwa kuwa alikuwa amefanya kosa lolote. Hakuna dhambi yoyote ile. Ni mitihani mitamu, lakini michungu. Utamu wake ni kwamba anawapa wapenzi wake kwa kuwa anawapenda. Sijui neno lingine la kuzidisha hapo, kwa sababu ni mapenzi. Hata wewe wakati mwingine walillahi mathalul a'la, waweza kumpa majaribio mpenzi wako aone kwamba wewe uko serious katika hilo, uko serious katika yale unamwambia au yale unamkataza, na si kwamba umemnyima raha zake au furaha na starehe zake. Hapana. Wazazi ala wazazi. Hasa katika nchi hizi za Ulaya ni kuombeana mwisho mwema. Watoto wana namna ya kujibu wazazi wao bila kujali. Yani majibu tunayopewa na watoto, hatukuwahi kufikiria kwamba unaweza kuitwa na baba kama naam, mimi na shughuli kidogo, unasemaje? La ilaha illallah. Unaambiwa hivyo na mwana, mwisho una dua. Na sasa wengine unasema Allah alituambia katika Qur'ani, hakika miongoni mwa watoto zenu na mali zenu ni maadui zenu. Si maadui kama vile watu wanawindana kuuana, lakini atakapokuwa hakukutii anakuingiza katika matatizo, dhiki, niende naye huyu vipi? Huyu nimchukulie nini? Ni msimamo gani? Yani unapata matatizo, fitna. Hadi wazee wa zamani wakasema mkaidi hafaidi ila siku ya laidi, kwa sababu watoto wengine walikuwa wakaidi, wakituma anakwenda kama amekwenda, kumbe hakwenda.
Baba anamwambia, wewe unasema duka la mzee fulani limefungwa? Hapana, saa hizi duka lile liko wazi, twende. Mdanganyi mamako, baba atafika. Anamshika mkono mtoto, anakwenda. Ah, baba nisamee, kofi hivyo. Yani kuna watoto wako hivyo. Lakini ni moja katika mazingira ya muhimu, la sivyo ulimwengu utakwisha. Watu kama vile mnaona hawa wenzetu hawa wazungu wasio Waislamu hawa na wengine na mataifa yasiyotaka kuzaa yanamalizika haraka, yanazika ovyo ovyo. Kwa hiyo na Allah anataka watu wazaane. Katika kuzaana kuna wema watapatikana na kuna waovu watapatikana. La muhimu ni kuombeana dua, na hivyo hivyo ndivyo tunakuta hapa Mtume sallama hakuzungumza mengi, Allahumma ummati, basi. Allah anaona ndani ya moyo, anajua ndani ya moyo wa mja wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna lazima kusema mengi, japokuwa tunasoma dua nyingi. Allah anapenda hivyo. Allah anapenda sana kuwa yeye ndiye, alafu waja wake wajue kwamba yeye ndiye aliwaomba ili wamuombe, wamtegemee, wamwabudu na kile kile. La sivyo angelituondoa akaleta viumbe vingine vingemfanyia makosa na vikamtaka maghfira na kadhalika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema hivyo, Allah ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ni mpenzi wa ummati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila atakayekataa kupendwa. Kuna watu wengine wakaidi, wanadhani wanadamu ni mchezo. Kuna watu hawataki mapenzi ya Allah. Sasa wangekuwa wanataka mapenzi ya Allah wangelikuwa na muasi, tena wanapanga maasi makubwa sana, na wao wanajua hapa tunamudhi Allah tabaraka wa taala, lakini ndivyo ilivyo, wanataka wao, wameamua, wanapanga kwa pesa zao, zile si zao tena, ni pesa za Allah, lakini ndivyo wao ni waja wa Allah, pesa za Allah, hata nguvu zozote zile watakazotumia ni nguvu za Allah tabaraka wa taala. Hatuna kitu hata kimoja katika ulimwengu huu tunaweza tukadai kwamba hivi ni vyangu, huu ni uwezo wangu, haya ni mambo yangu. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, anatuambia Allah tabaraka wa taala, yeye ndiye kakuumbeni na yale mnayofanya. Kwa hiyo tujitahidi tuwe tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana, kwa sababu alitupenda sana. Tumtii yeye kama alivyotuamrisha Allah tabaraka wa taala, waman yutii rasula faqad ataa Allah, atakayemtii Muhammad mjumbe wangu Muhammad sasa, kisha mtii Allah. Ama wa atiu Allah wa rasula wa atiu Allah wa rasulahu ni nyingi, aya nyingi, lakini hii ni moja tu katika Qur'ani yote hii. Labda tadhani kama vile watu walikuwa wabishi wabishi kumtii Mtume sama tatizo, mpaka apige kelele, mpaka waite, mpaka wala Allah, basi atake mtii huyo kisha mtii mimi, basi full stop. Sanurdika, inna sanurdika, tutakuridhisha. Yani siku ya Kiyama, katika hadithi tumesoma, huenda tutaisoma baadaye, Rasul sema anawaeleza umati wake katika masahaba, mnapenda nyinyi umma wangu yaumul qiyamati muwe thuluthi ya watu wa peponi. Thuluthi yani kama kipande hiki kina pingili tatu, hii ya kwanza ndio thuluthi, ndio Kiarabu na Kiswahili kizuri. Moja, mbili, tatu. Hizi tatu zinafanya kidole kuwa kimoja. Kwa hiyo hiki kipande cha juu ni thuluthi, hiki cha katikati na cha kwanza vikiungana inakuwa ni thuluthi mbili, na ikiwa ni vipande vyote vitatu basi kuna kuja idadi kamili. Masoma anasema tunaweza tukawa thuluthi peponi na au mnataka robo kwanza, robo kisha thuluthi kisha basi. Unakuta kuna starehe katika mazungumzo baina ya Allah tabaraka wa taala na mjumbe wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na wale masahaba wake wakatuletea habari hizi tamu nzuri, zinaliwaza, zinapoza, zinastarehesha, zinatuliza. Yani muumini anaona raha kuwa Muislamu. Sio kwingine huko wanajua kwamba mwisho ni mbaya. Inna sanurdika fi ummatika wala nasuuka, wala hatutokufanyia madhara wala hatutokuudhi, tutakuridhisha. Pengine angeuliza Allah, hivi hata kama utaniridhisha, je, hakuna chochote kinaweza kutokea cha matatizo kwa umma wangu? La, la, la. Yani pande mbili zinakamilisha kheri na neema na fadhila za Allah jalla jalaluhu kwa umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimtaka Allah tabaraka wa taala wakati huo huo atujalie tuwe tumeyameza haya, tunayafahamu, tuishi nayo, tuyafikishe kwa wengine utamu huu, ladha hizi, ladha ulimwengu si halwa peke yake na asali sijui na nini na nini, na utamu wa safari, ndege zile jet, private jet, sijui vitanda vya five nini zile nini mahoteli no, la, la, la. Hivi ni vitu vinapita pita, vinakwenda vinarudi, mpaka watu wamekaa miaka 50 katika starehe, wakiulizwa na starehe zao ziko wapi? Hana cha kuonyesha. Lakini kazi hizi za Allah tabaraka wa taala, kusoma dini kwa moyo wa mapenzi ya ilmu, mapenzi ya wa umma wa Mtume sasa, kuwafundisha, kukazana, usiachi, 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 ndo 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 yajaza ndo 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 inajaza ndo. Karibuni. Naam sister, naona jina lako lipo hapa muda mrefu, nataraji ni swali au labda kidole kimeteleza. Fungua maiki basi, bonyeza hapo hapo kwenye maiki ili kama kuna swali, kuna tafsiri au zaidi tuweze kushirikiana. Karibuni kina kaka na kina dada. Naam, tuseme dua. Hapa nafikiri kuna mistake hapa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Ya Allah, tunakuomba utukinge na fitna za kila aina hapa ulimwenguni na fitna na adhabu za kaburini, na ya Rabbi utukinge na moto wa Jahannam. Tunakuomba Rabbi turidhie kwa machache tunayotenda, tupokelee na utukinge na dhambi za kukuudhi wewe, na utupe mwisho mwema kama ulivyotuumba watakatifu, watu safi, tufishe watakatifu, watu safi. Sisi sote na wazee wetu na ndugu zetu, familia zetu, tujalie tukutane peponi kwa rahma zako ya Rabbul Alamin. Amin. Sister, unasema nimeona mkono wako kabla sijatoa salamu ya kuaga.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.